Ndugu msikilizaji, leo tunaendelea na episodi ya pili. Siku iliyopita tuliweza kusikia wakigombana na Chipolo, ndipo akasema wanabidi waelekee kwa mama ili wakapate ukweli. Basi leo tunaanzia hapa. Ilikuwa asubuhi kabla ya jua lijachomoza. Chipolo alimwamsha mke wake. Mwenda, Mwenda, muda umefika kuelekea kwa mama. Sawa. Msikilizaji, Mwenda alijiandaa haraka sana huku akiwa hataki hata kumwangalia mume wake usoni. Baada ya muda mfupi walianza safari ya kuelekea kwa mama. Walitumia muda mrefu. Walipofika kwa mama yake na Mwenda, aliwakaribisha kwa furaha. Karibuni, karibuni wanangu. Kaeni. Mwenda, kaa mwanangu. Msikilizaji, Chipolo akachukua nafasi ya kuongea. Asante mama, na hatupaswi kukaa sana, ila tulikuwa na maongezi nawe. Hamna shida, hamna shida wanangu, mnaweza mkaongea. Msikilizaji, Chipolo aliongea huku akiwa na uchungu mkali. Mama, nia na mazumuni ya kuja hapa, ninaomba umwambie ukweli mpenzi wangu Mwenda kuhusu yale maneno uliomwambia jana. Msikilizaji, mama yake na Mwenda aliongea huku akiwa na aibu kubwa. Mwanangu Mwenda, naomba unisamehe, kwani yale maneno niliyoongea jana si ya kweli, ila nia yangu nilitaka kuona kama unampenda kijana wa watu. Msikilizaji, Mwenda alilalamika huku akiwa na uchungu mkali. Mama, kwa nini umeamua kuongopa eh? Kwa nini mama umeamua kufanya hivyo? Kwani wewe hujui kama ingeleta madhara makubwa eh? Hivi tungeuana sisi mule ndani ingekuwaje mama? Msikilizaji, alichofanya Chipolo ni kumnyamazisha mpenzi wake. Mwenda, inatosha, nyamaza. Mama yake na Mwenda alijaribu kuomba msamaha. Mwenda mwanangu, naomba unisamehe, ni pombe ndio imenifanya kufanya hivyo. Msamehe mama, tuondoke. Hapana Chipolo, mama ni mnafiki mkubwa. Kwa nini amefanya hivyo eh? Kwa nini ameamua kufanya hivyo mama? Anataka kuolewa yeye. Msikilizaji, mama yake na Mwenda alipatwa na mshangao mkubwa kusikia maneno kama hayo. Mwanangu, nashukuru kwa maneno yako, nashukuru kwa maneno yako machafu. Hivi mimi ni wa kuolewa na Chipolo eh? Kweli? Na mimi nasema kuanzia leo mimi hapana mama, unataka kutoa kauli gani? Naomba msamehe kwa kauli aliyotoa eh? Mama, msamehe, hizi ni hasira tu. Msikilizaji, je, mama huyu ataweza kumsamehe mwanaye Mwenda au ataweza? Tusikize siku ifuatayo. By Wazir Hassan.